Watu wengi wanaulizana, je, maandamano ya tarehe 9 Disemba yatakuwa ni ya vurugu ama amani? So msikilize huyu mzee anachozungumza.
Wewe ni mama, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama, lakini mimi nakunyang'anya haki hiyo kama kijana mwenye maumivu, na kunyang'anya haki ya kuitwa mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote. Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Bado unastahili haki ya kuitwa mama? Nasema mimi na kunyang'anya haki ya kuitwa mama. Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa leo. Hamjui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Mnatuchukulia kama wanyama ambao tumewafuga hapa, kisa Waarabu, sio kama Tanzania. Na pia nasikia, nataka nitoe ujumbe.